Nyingine tena ambayo of course ni ya kitofauti sana, kama unavyoona wasanii baadhi wapo msibani na tunazungumzia msiba ambao umetukuta wa msanii kutoka Kongo anaitwa Mr. Gave. Huyo hapa ambaye unamuona mbele ya skrini ya kamera anaitwa Malkia Zuuh. Malkia, habari yako?
Nzuri, upo kabisa.
Salama huko? Yes, leo tumepata msiba na tunahudhuria sisi kama wasanii. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukatuambia kwa sababu kuhusiana na msiba wenyewe, taarifa zake labda zimekukuta wapi, kwenye mazingira gani?
Nadhani ilikuwa ni saa 5 usiku ndio taarifa zimenikuta. Tulipigiwa simu na ndugu zetu ambao wapo karibu naye kule Kongo, wakatupa taarifa kwamba kaka yangu, shemeji yangu kwa namna nyingine, kwamba ametuacha. So nadhani hiyo taarifa hamna ambaye alipokea vizuri, kwanza kwa muda huo, kwa sababu hamna ambaye aliamini, sisi wote hatukuamini. Tulipiga simu sana kwa watu kupata uhakika, lakini ikaja kubainika kuwa ni kweli, tukawa hatuna budi kuamini kwa sababu ilishatokea.
Aha.
Ndio.
Sawa bana, Mr. Gave, labda kwa upande wako anaweza akawa alikuwa ni msanii kama wa aina gani? Licha kuwa unaweza ukawa labda pengine hujawahi kufanya naye kazi au angalau tuseme kwenye kukutana naye, kwa namna ambavyo ulikuwa unamuona na namna ambavyo amefanya kazi na mume wako ambaye ni Nyagoman, alikuwa ni msanii wa aina gani kwako?
Cha kwanza Mr. Gave ni legend ni msanii legend wa Kibembe, kwa sababu Mr. Gave hajaanza leo wala jana. Mimi nimeanza kumjua Mr. Gave nikiwa mdogo sana, kama na miaka 10, 11 hivi, na kuanzia hapo mpaka leo bado alikuwa yupo. Alianza na wengine, lakini hao wengine mpaka sasa hivi hatujui aliendaga wapi, lakini yeye alianza na watu toka hiyo zamani, akaachana na hao watu, akaja kwenye kipindi chetu na wengine. So nadhani ni mtu ambaye amedumu na ni tumepoteza tuseme, yaani Ubembeni, tuseme Bembe to the world, tumempoteza mtu mkubwa sana kwenye tasnia yetu na kwenye mziki wetu wa Kibembe sana tena sana.
Ni wimbo gani ambao labda kwa upande wa Mr. Gave unaweza ukawa ndio ulikuwa wa kwanza wewe kuufahamu au kukutana nao?
Mimi nadhani ni wimbo wa Manga Manga.
Babu.
Yes. Ngoma yake ya kwanza ambayo ilifanya mimi nimjue, nilikuwa bado nadhani ngoma yake ambayo imemtambulisha sana na ndio ilinifanya nimjue Mr. Gave kuanzia hapo na mpaka leo.
Aha.
Ndio.
Inasemekana kwa asilimia kubwa kwamba ni msanii ambaye anaweza akawa alikuwa anaimba kitu ambacho kidogo ni kama kimekuja kuwa kweli, kitu kama kutafsiri hivi kifo chake. Unaona, mimi pia katika hilo kutokana na namna ambavyo unaona vitu vilikuwa vinaenda hivyo.
Yes, naamini wasanii tunaimba kupitia, kwanza ni idea na ni vitu ambavyo vinatokea katika dunia yetu na katika maisha yetu, ni maisha ambayo yapo. So nadhani alichukua hiyo idea akaimba, sijui kama alikuwa anajilenga, sijui kama alikuwa na makosa. Hakuna mtu ambaye anajitabiria kifo na sijui kama yeye alijitabiria kifo chake, lakini naamini aliimba tu kwa sababu ni idea. Lakini maskini ya Mungu, kumbe ndio ilikuwa safari yake.
Aha.
Ndio.
Sasa hivi amekuwa miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo tunaweza tukasema kwamba ndio wameacha kitu ambacho kipo kama zawadi kwa mume wako, maana anaweza akawa ndio msanii wa mwisho kufanya naye kazi ya kwake binafsi. Hii labda ina maana gani kwa upande wenu nyinyi kama Kirui hivyo?
Sidhani kama ina maana, lakini mimi kwa upande wangu, hata kwa upande wa mume wangu au kiongozi wangu, nadhani aliumia sana, sababu ndo walikuwa wameanza sasa kutengeneza nini, yani wametoa audio, wanakaribia kufanya video, amekuja kutuacha. So nadhani hatujapenda, hakuna mtu ambaye alipenda, kwa sababu tulitamani tufanye na tufanye tena, yani tufanye tufanye na tufanye tena, hatukupenda tuishie hapa. Ndio.
Ni ujumbe gani ambao pengine unaweza ukawa unao kwa wasanii ambao wanatutazama sasa hivi kutoka Uvira, Kongo na wengine ambao labda wanaweza wakawa wameguswa na msiba wenyewe?
Yaani mimi ujumbe wangu cha kwanza ni kuwapa watu wote pole, na sisi pia wasanii wa Nyarugusu, ndugu jamaa na marafiki na wanaonitazama au kwa wote ambao waliguswa na huu msiba, tujipe pole, maana inauma sana kwa wote wanayemjua na hata wasiyemfahamu, kwa sababu kijana mdogo ameacha familia, kama ulivyosikia mbele kunifanya kuangalia bibi na batoto yangu bataishije, ameacha familia, so ni inauma, inauma sana.
Sawa, tupo hapa ki All Stars. Kwa kumalizia, wimbo wetu utakwenda kumwenzi msanii husika, lakini pia mmejumuika baadhi ya wasanii hapa kwenye kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa kama kimoja. Ujumbe wote kwa watu ambao wamehusika pia.
Tumeshukuru sana kwa kuna baadhi wengine hawajafika pia, na ni sehemu ambayo inatakiwa tumuenzi mwenzetu, lakini ukiangalia Hapa kuna wasanii wengi ambao hawajafika na hatujui sababu ni nini mpaka wasifike. Kwa mimi ni washukuru hao ambao wamefika, wameonyesha upendo, wameonyesha kuguswa na hili jambo. Wale wengine sijui labda wamebanwa, lakini ambao tumefika tunawashukuru.
Sawa, tukushukuru sana kwa muda wako.
Namaliza hapa. Uliwahi kufikiria kufanya kazi na Mr. Gave?
Ndio.
Na uliposikia amefariki wewe ilikupeni kiasi gani kwamba sasa zile ndoto ambazo ulikuwa unafikiria zimekwenda kuzima?
Mimi nadhani imeniathiri kwa namna fulani, imekata ndoto zangu, baadhi ya ndoto zangu, kwa sababu mimi natarajia one day naweza nikafanya naye, kwa sababu mimi sija kufanya toka nianze kazi, sija kufanya kazi na msanii yeyote wa Kongo. So nilikuwa na wish one day na mimi niimbe hata na mmoja wapo, naye pia akiwemo niimbe naye siku moja. Lakini
Story za mwisho wewe kuongea naye ilikuwa ni lini na mlikuwa mnazungumzia kitu gani?
kuongea na Mr. Gave, mimi nadhani mimi sijawahi kuongea naye face to face.
Okay.
Yes, nadhani hivyo. Labda kwenye comment, aliwahi kucomment kwenye challenge yangu niliyofanyaga ya Shaza, akacomment Malkia, na mimi nikacomment pale nikamjibu, nikaandika Lemwami, hivyo tu. Lakini kwamba kuongea face to face au mawasiliano nilikuwa sijawahi kuongea naye kupitia sauti.
Taarifa ambazo zimeenea kote zinasema kwamba kifo chake kimekuwa sio cha kawaida. Komenti yako ni ipi juu ya hili?
Mimi nadhani kifo kimepangwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
So kuhusu hayo maswala sidhani kama naweza nikagusia sana, sababu kifo kipo na imeandikwa. Tusipende kuongea vitu vingi vikaja vikatukosti huko mbele. Nadhani hapo mimi sina neno kwa wanaoongea.
Okay. Asante sana kwa muda wako.